Hii ni PPTV Habari.
Mkazi wa Lamadi wilaya Busega Majuto James ametoa wito kwa vijana kutotumia muda mwingi kukaa vijiweni na badala yake wafanye shughuli za kilimo ili waweze kujikwamua kiuchumi. Majuto ametoa wito huo wakati akizungumza na waandishi wa habari shambani kwake ambapo amethubutu kuanzisha kilimo cha zao la mgomba zaidi ya ekari, hivyo vijana wanapaswa kuchangamkia fursa ya kilimo.
Naomba vijana wengi wanaokaa kwenye vijiwe wajikite kwenye kilimo, maana kilimo kinalipa. Kutokana na wewe utakavyokuwa na juhudi ya kazi, kilimo kinalipa kuliko vijana kwenda kijiweni, unakaa kijiweni kuanzia asubuhi mpaka jioni unacheza karata. Lakini ukijikita kwenye kilimo, kweli kilimo kinalipa kama unavyoona hapa na hapa, bado huu ni mwanzo.
Kwa nini alianzisha kilimo cha migomba?
Mimi nimeamua kujikita kwenye kilimo cha mgomba kwa sababu nimekuja nimeangalia mgomba una mahitaji makubwa sana kwa zao la mgomba. Kwanza ni fursa ya nimeamua kuwekeza hivi kwa sababu nimeona lina soko kubwa. Mfano kama hapa kwetu ndizi wanafata kutoka Lamadi, wanafata Tarime, Sirari, lakini ndizi zinakuja na gharama kubwa. Nikatamani kwa nini nisisogeze ili zao hapa ili kusudi tuweze kulipata karibu zaidi, na mimi pia mojawapo kujikwamua kiuchumi.
Pamoja na kuthubutu kilimo hicho, anatumia zana duni za kilimo akiwa na ombi kwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Hivyo basi nilikuwa namuomba Mheshimiwa Rais Suluhu Hassan aniwezeshe, anishike mkono kupitia BBT aweze kuniwezesha na mimi kwa hiki kilimo cha kisasa kupitia mfumo wa kisasa wa umwagiliaji na mimi niweze kujikwamua kiuchumi.
Wakazi wa Busega wanazungumzia kilimo hicho.
Kwa sababu shamba kama hili sio tutafanya sisi wenyewe tu, tutaajiri vijana watafanya kazi na wao pia watapata ajira kupitia hili shamba.
Namuomba Rais Samia awezeshe wakulima wa kando kando ya ziwa vifaa kama vya kilimo, mashine ya kumwagilia pamoja na mipira.